هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha
عند المدفن
wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
أيتمتني يا سيدي.
Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi pamoja na ahli baiti zake alayhimussalam, napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na vyote alivyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia napenda kuwahusieni na kuihusia nafsi yangu pia juu ya kushikamana na mwenendo mzuri wa kiongozi wetu kipenzi chetu na muombezi wetu siku ya Kiyama, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi pamoja na ahli baiti zake alayhimussalam. Hakika kufanya hivyo tutakuwa tumetambua kuwepo kwetu katika dunia na lengo la kuumbwa kwetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakuwa tumeingia moja kwa moja katika maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu anavyotuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alivyowaleteeni Bwana Mtume vichukueni na alivyowakatazeni Bwana Mtume muviache. Na hali kadhalik tutakuwa tumemfanya Bwana Mtume ndiyo kioo wa maisha yetu yote, maneno na vitendo na mahusiano yetu na ibada zetu, tutamfanya kuwa ni kioo na tutakuwa tumeitekeleza aya tukufu ya Mwenyezi Mungu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuwa nyinyi wanadamu na Waislamu hamna yoyote wa kuigwa wa kumtazama ili uweze kumuiga zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi na kizazi chake alayhimussalam. Na lau maisha ya mwanadamu yangeingia katika mstari huu, katika misingi hii, dunia ingekuwa ni nzuri, ingekuwa ni sehemu salama ya kilimo kwa ajili ya kwenda kuvuna siku ya Kiyama. Na usawa ulioko baina ya dunia, ulimwengu huu tulioko na ulimwengu wa akhera, yangekuwa kama tunavyosoma, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mazuri duniani yangepatikana na akhera vile vile yangepatikana, lakini shida zote na maisha kuwa ni magumu na muamala kuwa ni mzito ni kwa sababu umma na wanadamu wako mbali na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wako mbali na mwenendo na mafunzo mazuri ya mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Bado tuko katika masiku matukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Bado tuko na matukio ambayo Mwenyezi Mungu anatueleza tuchukue zadi, tuchukue masurufu, tuchukue mali, tuchukue vitu ambavyo vitakavyotusaidia duniani na akhera. Siku ya jana tulichuma kikubwa sana kupitia tukio la kutawalishwa rasmi Ali ibn Abi Talib na watu kuingizwa katika wilayatu Ahlul Bait Rasulillah, wilayatu Amirul Mu'minin. Ndio maana salamu ambazo zilikuwa zimetawala katika masiku hayo ni kusema alhamdulillah alladhi ja'alani minal mutamassikina biwilayati Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib wal a'immati al-ma'sumin alayhimus salam. Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukujalia kuwa umeingia katika wilaya, katika utawala, uko ndani ya msingi wa Mwenyezi Mungu ambayo mtawala wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, kisha Bwana Mtume, kisha Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo kuingia katika wilaya tu Amirul Mu'minin ilikuwa ni siku ya jana ambayo ina thawabu nyingi na malipo makubwa. Amali za mja zinakubalika, dua za mja zinakubalika, sadaka unaifanya unaitoa katika siku ya Ghadir Khum, Mwenyezi Mungu anaikubali pasna ya pazia ya aina yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kuingia katika pepo, ilikuwa ni siku ya kupata fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, ni kuwekwa mbali na matatizo, kuwekwa mbali na shida zote na mabalaa na misukosuko inayomwandama mwanadamu katika ulimwengu wake huu wa duniani na ulimwengu wa kaburini na ulimwengu wa barzakh, na mpaka atakapofufuliwa na kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ilikuwa ni siku muhimu sana. Kwa walioipoteza ni hasara iliyokuwa kubwa, na walioitumia Mwenyezi Mungu awajalie waendelee kuitumia tena katika miaka inayokuja hapa duniani kabla ya akhera insha Allah. Bado tuko katika masiku haya na tukio jingine ambalo ni kubwa la umma kuichuma pepo, kuichuma raha, kuchuma starehe, kuchuma furaha, kuchuma mapenzi na kuchuma maisha yaliyokuwa mazuri. Tuko na tukio la mubahala, ambalo tukio la mubahala ni tukio la ushindi, ushindi wa kuishinda dhulma, ushindi wa kuishinda batil, ushindi wa kushinda matatizo, kushinda tabu, kushinda mitihani yote mizito ya hapa duniani na maisha baada ya dunia. Kwa hiyo mubahala ni tukio la maapizano, ni tukio la yule atakayekuwa muongo, atakayekuwa hayuko na haki anaangamia. Kwa hiyo ni tukio la kuangamiza batil, ni tukio la kuangamiza dhulma, ni tukio la kuangamiza uonevu, ni tukio la kuangamiza chuki, ni tukio la kuangamiza mfarakano na uadui wa aina yoyote. Kwa hiyo tukio la mubahala ni tukio la maapizano, na tukio lile lilipotokea kuwa sio kuwa ndio lilikuwa mwisho wa tukio lile. Matukio haya ya mubahala bado yanaendelea kama wanavyotueleza maulama, maapizano baina ya aliyokuwa na haki na aliyokuwa na batil bado yanaendelea mpaka leo hii. Na hata ukisoma historia ya wenzetu ambao wanaishi maeneo ya Karbala, maeneo ya Iraki kwa ujumla wake na jirani zake, mpaka leo hii wanapokuwa na mzozo wa jambo lolote lile na ushahidi wa wazi unakuwa hauonekani, au kila mmoja anajaribu kutafuta ushahidi hata kama ni wa kutengeneza, ili aweze kushinda. Kwa hiyo wanapokuwa hawaendi katika maeneo hayo, wanakwenda katika haram, katika kaburi la Abul Fadl al-Abbas alayhi salam, na wanaenda kuwapizana ni nani mkweli katika matatizo yao na katika malumbano yao. Na pale huwa panatokea jawabu la nani muongo na nani mkweli, wakiwa katika haram ya Abul Fadl Abbas, Babul Hawaij alayhi afdalu salatu wassalam. Sasa tunapozungumza maapizano yale, tukio lile la mubahala, tunamaanisha namna hii: ni tukio la ushindi, ni tukio la kushinda vyote vilivyokuwa vibaya na kuisimamisha haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusimamisha ukweli. Ndio hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza, kataba Allah, kashapitisha Mwenyezi Mungu, kashaandika Mwenyezi Mungu, la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Mujadala, na imekuja katika Suratul Mujadala. Mujadala ni majadiliano, ni mzozo, ni mazungumzo ambayo hayana mwisho, yameanzishwa lakini hayafiki mwisho. Ni mijadala ambayo mijadala ile inazalisha kwa wale wanayejadiliana, wanazalishana uovu na chuki na fitna na uongo baina yao. Ndio hiyo mijadala. Ndio maana katika hija tulizungumza, hairuhusiwi mijadala, hairuhusiwi mizozo, hairuhusiwi fuska na uharibifu wa aina yoyote, kwa sababu utawaharibieni ibada yenu. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu alipoleta maneno haya katika Suratul Mujadala, baada ya kuzungumza mijadala mingi iliyokuwa inaanzishwa na Makuraish, iliyokuwa inaanzishwa na Mayahudi, iliyokuwa inaanzishwa na wapinzani wa Bwana Mtume, mijadala ile ilikuwa ni ya hovyo na ilikuwa ni mijadala ya kuzusha, ni mijadala ya uongo kwa kusingiziwa. Mojawapo, kama mtu anaweza akaambiwa Mtume ni mchawi, huyu ni mchawi, kwa sababu ya ile miujiza ambayo anaionyesha katika jamii ile, wanaenda kuitafsiri ule si muujiza bali ni uchawi. Akaitwa vile vile na watu wanakinaishwa katika uchawi wa aina hiyo, na wengine wanaambiwa huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ni mwenda wazimu. Kwa hiyo ni mjadala unaenea katika jamii kuwa Mtume Muhammad ni mwenda wazimu, na hata Mungu anapowaambia wama sahibukum bimajnun, walikuwa hawaelewi kuwa rafiki yenu, jamaa yenu, ndugu yenu huyu si mwenda wazimu, lakini hawakusikiliza hayo yote, wakaenda zaidi ya hapo kuwa ni dhalim, kama ambavyo walimzushia Ali bin Abi Talib, hasa alipokuwa nagawa na kupewa jukumu la kugawa ngawira ambazo mali zilizokuwa zinapatikana baada ya ushindi wa kuwashinda Makuraishi na makafiri kwa ujumla katika vita. Sasa zile mali ambazo Makuraishi wanaziacha, Bwana Mtume na masahaba wanaziokota zile, kisha wanazigawana, au mali zilizokuwepo katika Baitul Mal, katika benki ya Waislamu, anapozigawa Amir al-Mu'minin kutokana na majukumu ya watu na maisha ya watu, alisingiziwa sana kuwa Ali bin Abi Talib anagawa kwa dhulma, hana uadilifu. Hata mara kadhaa masahaba kadhaa walienda kumshtaki Amir al-Mu'minina Ali bin Abi Talib alayhi salam kwa Bwana Mtume, na Bwana Mtume kadiri anavyosikia maneno yale alikuwa akiwapa mgongo, yani ni kama hataki kuyasikiliza maneno yale.
Kwa sababu wanasema Ali amegawa, kampa fulani kadhaa, amempa fulani kadhaa. Hii ni dhulma, wanamsingizia. Bwana Mtume hataki kusikiliza maneno hayo. Walipokuwa wamemzonga kila upande, amezongwa Bwana Mtume, kila akigeuka anasikia maneno hayo hayo. Akawaambia, madha turiduna min Ali, mnataka nini nyinyi kwa Ali ibn Abi Talib? Anachokifanya Ali ni haki. Ala taalamun anna aliyan maa alhaqi walhaqu maa Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mpaka Imamu Maasum anasingiziwa maneno hayo na yanaenezwa, na mengi ambayo tunayaona katika historia alizosingiziwa Bwana Mtume, aliyosingiziwa Ali bin Abi Talib na ahlu baiti zake alayhimu salam, na mengine yalikuwa yanawapeleka mpaka jela kwa sababu ya kusingiziwa namna hiyo. Sasa Suratul Mujadala inazungumzia mijadala ya uzushi, mijadala ya uongo, na ilikuwa inaleta vurugu kubwa katika jamii, inatawanya jamii, jamii inakuwa haina kalima, haina neno moja, haina maelewano hata kidogo. Sasa Mungu anazungumza mengi, ndiye anaelezea kataba Allah, Mungu ameshaandika, Mwenyezi Mungu ameshapitisha, la aghlibanna ana wa rusuli, kuwa mtashinda mimi Mwenyezi Mungu na mitume wangu, na maneno mengine wa mantabiani, na yule atakayekuwa ni mfuasi wetu, atakayeingia katika wilayatullah, akaingia katika utawala wa Mwenyezi Mungu, utawala wa Bwana Mtume na utawala wa Ahlu Baiti salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Sasa anasema la aghlibanna, ushindi uko kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake na yule atakayekuwa katika mstari huu. Kisha anamalizia inna Allaha qawiyun aziz, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na ni mtukufu. Ushindi na nguvu zote ziko kwake, na kwake ndiko kwenye ushindi wa haki. Kwa hiyo mijadala yote ilikuwa inaanzishwa, yote ilifeli, na sio tu mijadala, kukawa hata na hila za kuweza kummaliza Bwana Mtume na kumaliza kizazi kitukufu cha Bwana Mtume. Baada ya uchawi kushindikana, baada ya uenda wazimu kushindikana, baada ya dhulma kuwa na dhulumu imeshindikana, baada ya kuwa ni fasik au ni muharibifu anaharibu vijana wetu, yote yale kushindikana, wakaingia katika njia ya kutaka kummaliza Bwana Mtume pamoja na ahlu baiti zake. Lakini Mwenyezi Mungu alishapitisha kataba, ameshaandika, ameshapitisha. Ndio maana akawaambia yuriduna liyutfi'u nura Allah biafwahihim wa ya'ba Allah illa an yutimma nurah walau kariha alkafirun au walau kariha almushrikun, na mfano wake. Kuwa hawa wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, wanataka kuzima haki. Haki haizimwi kwa midomo, wala haizimwi kwa maneno, wala haizimwi kwa mijadala. Mungu ataitimiza nuru yake, haki yake lazima itimie, hata kama watachukia, hata kama watanuna, hata kama watajinyonga na watafanya vyovyote vile, lakini haki na nuru ya Mwenyezi Mungu lazima itimie, haizimwi na mtu wa aina yoyote. Hayo ndiyo maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na haki, kuhusiana na ukweli, kuhusiana na Uislamu. Ndio maana jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Haki ikija hakuna batili itakayesimama hapo, hata patafutwe mashahidi wengi kiasi gani, hata maneno yatengenezwe mazuri kiasi gani, Lakini jaa alhaq wa zahaqa albatil, batili inaikimbia haki siku zote. Ikija tu, hata kama aliyobaki nayo ni mmoja, hata kama waliobaki na haki ni wachache, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ni makundi mangapi machache yakashinda makundi yaliyokuwa makubwa, pamoja na nguvu na silaha na vyote vingi walivyokuwa navyo. Hiyo ndio tukio la mubahala. Kwa hiyo tunapoizungumza mubahala, tunazungumza ni haki iliyoshinda batil, ni haki iliyoshinda mijadala, iliyoshinda mizozo, kama ambavyo katika kisa chenyewe ilikuwa ni mjadala mkubwa. Na mjadala wenyewe ulianzia wakati gani? Baada fathu Makka, baada ya Bwana Mtume kuikomboa Makka. Makka na matukufu yake yote yako chini ya Bwana Mtume. Maneno yakawa ni mengi sana katika Jaziratul Arabia, katika maeneo hayo Uarabuni na maeneo jirani na mataifa hayo, maneno na mijadala ikawa ni mingi, mazungumzo yakawa ni mengi. Ni nani huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Mijadala hii ikawa ni mikubwa, ikaenda mpaka katika mataifa makubwa wakati ule, mataifa ambayo yalikuwa yakiheshimika kinguvu za kiutawala, yakiheshimika kijeshi, kimapambano, silaha, na wakiheshimika kiuchumi vile vile. Mataifa hayo, mzozo huu kafika kule, na moja ya mataifa hayo makubwa ni nchi ya Yemen. Hii nchi ya Yemen ya sasa hivi ni taifa kubwa la siku nyingi ambalo lilikuwa lina uchumi toka Nabiullahi Suleiman. Unaposoma kisa cha Nabiullahi Suleiman na mwanamke yule mfalme, mwanamke ambayo Hudhud alienda akatizama utawala wake na akatizama jeshi lake na akatizama kiti chake anachokikalia mfalme yule mwanamke Bilqis, na kutizama mali walizokuwa nazo na uchumi na nyumba walizozijenga za kisasa kabisa kwa wakati ule. Akampelekea Nabiullahi Suleimani taarifa kuwa nimeenda Yemen mimi, ambacho nimekiona sisi huku Palestina hatuna, huku katika utawala wako hatuna. Kisa chake ni kirefu, haina haja ya kukizungumza, lakini naelezea ni nchi ambayo ya muda mrefu na ni nchi ambayo ilikuwa katika maeneo hayo na mataifa yale jirani, ilikuwa haiko tayari kuona kuna nguvu nyingine zaidi yake yeye. Ndio maana Maka ilipokuwa watu wanaenda Maka kwa ajili ya ibada ya hija na kwa ajili ya ibada ya biashara, kama Qur'ani inavyozungumza, liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasaif, namna walivyokuwa watu wanakwenda kwa ajili ya biashara katika misimu yote, watu wanapishana katika mji wa Maka, wengine wakifanya ibada, wengine wakifanya biashara na mfano wake. Yemen walipopata taarifa kuwa Maka kuna kitu kikubwa kinaitwa Al-Kaaba na watu wanaenda, ndipo mfalme yule alipotuma jeshi la, ni jeshi kubwa la makomando, majemedari, majenerali, tumia lugha yoyote. Alafu jeshi lenyewe linaongozwa na matembo, tembo mkubwa kabisa kuliko tembo mwingine yoyote, ndio yuko mstari wa mbele anaongoza lile jeshi. Lengo lake ni nini? Kuwa Maka maeneo hayo yamekuwa na umaarufu wa hali ya juu, lazima tukavunje ngome ile na watu waanze kuja Yemen. Sura tunaisoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabi Alfil mpaka mwisho wa sura hii, namna jeshi lile lilivyoangamizwa na ndege. Jeshi dogo la Mwenyezi Mungu lenye ndege, vindege vyenyewe vidogo vidogo, kisha vindege vile vimebeba vimawe vyenye kupukutika pukutika vya kawaida sana, wakaruka juu kiasi ambacho wale na mishale yao na mikuki yao hawawezi kuwalenga, wako juu. Kisha wakadondosha vimawe vile. Tunaona namna jeshi lile lilivyosagwasagwa pamoja na matembo yao makubwa yote yakasagwasagwa na vijiwe vidogo vidogo. Na Qur'ani inatueleza wazi katika hii sura, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul, wakafanywa ni kama vile majani yaliyotafunwa na mnyama kisha yakatemwa, ni pumba tu inabaki, hakuna chochote, wote wakamalizwa. Ni jeshi ambalo lilikuwa linaogopwa na limetumwa kwa ajili ya kwenda kuivunja Al-Kaaba. Watu wote wa Maka baada ya kuliona lile jeshi, wote wakakimbia kwenda kujificha katika milima, katika majabali yale. Wote wanaliogopa lile jeshi kwa sababu hauna silaha wala hauna wapiganaji vijana wala watu wazima wa kwenda kusimama mbele ya jeshi lile. Lakini akasimama mmoja, Abu Talib, na kumuomba Mwenyezi Mungu pamoja na familia ile ya Bwana Mtume, kumuomba Mwenyezi Mungu, hii nyumba ni yako, na ukitaka uendelee kuabudiwa katika nyumba hii hakuna wa kuilinda zaidi yako wewe. Sisi sote tumeshasalimu amri katika jeshi hili. Mungu akatuma jeshi la aina hiyo na likaangamizwa. Hiyo ni Yemen, ina historia kubwa. Kabla ya hapo ina historia, inaanzia kwa Nabiullahi Daud na wengine naenda nyuma ya hapo kwa Nabiullahi Idris. Historia yake ni ndefu na zimetajwa baadhi katika Qur'an na baadhi kwa maelekezo na maelezo ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sehemu ambapo napalenga ni kuwa ushindi ni wa Mwenyezi Mungu. Kataba Allah la aghlibanna ana wa rusuli. Mungu ameshapitisha mijadala yote na hila zote na vitimbwi vyote, anacho wa kushinda mwisho wa yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio haki mahala ilipojaa alhaq wa zahqa albatil. Sasa katika tukio hili la mubahala, hawa jamaa wa Yemen, baada ya kuwa Bwana Mtume ameikomboa Maka, Maka iko chini yake, maneno yakawa ni mengi. Watu wa Yemen na utawala ule wakasema haiwezekani, lazima tukamuone huyu Muhammad sallallahu alayhi wa ali na tukazungumze naye, kwa sababu Yemen kama nilivyosema ilikuwa ni nchi ambayo kwanza ina wajuzi katika elimu, wajuzi sana katika elimu, wamejifunza elimu za mataifa tofauti tofauti, ni wataalamu. Alafu pia ni wataalamu wa kutengeneza silaha. Kwa kipindi kile Yemen, hata wakati wa Bwana Mtume alituma masahaba wake waende Yemen kujifunza namna ya kutengeneza silaha. Sasa Yemen walikuwa wana utaalamu ule, wana madini, wana chuma. Ndio maana hata tuna pete ambayo inafahamika hakika au hakiki Yemeni, pete ya Yemen ambayo ndio jiwe zuri na bora katika pete ambazo tunazivaa. Sasa walikuwa wana utaalamu huo, alafu walikuwa na mali vile vile, na walikuwa pia wana wapiganaji. Kwa hiyo kila ukigusa nyanja yoyote ile wanawakuta wa Yemen wako juu. Sasa wakasema lazima tuone, tukutane na tufanye mjadala na Mtume Suratul Mujadala. Tuzungumze naye. Haiwezekani kila kitu kinazungumzwa Muhammad, Muhammad, na sisi ndio tuko. Na Yemen na Saudi Arabia ni jirani kama sote ambao tunajua katika ramani. Wakaenda kweli, ni kundi waliochaguana, kila mmoja na fani yake aliyoibobea vizuri, kundi la watu baina ya 40 mpaka 60. Riwaya nyingi zinasema walikuwa 60, wataalamu kabisa. Kila mtaalamu alikuwepo pale, kiasi ambacho kama mtume ataleta hoja yoyote wawe wana mtaalamu wa kumjibu, na kama ni mapambano pia wana majemedari ambao wako tayari mapambano. Kwa hiyo walikuwa wamejiandaa katika nyanja zote. Walipofika katika mji ule aliko Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaenda sehemu wakapumzika, wakavaa mavazi mazuri. Riwaya zinasema walipojitokeza katika njia za miji ile, kila mmoja aliona hawa watu ni wageni na si watu wa kawaida, kwa namna kwanza walivyovaa, vipandwa vyao na silaha zao walizokuwa wamezibeba na mali walizokuwa wamezibeba. Yaani ukiwatizama unajua hawa si watu wa hapa, kwa namna wanavyomeremeta na namna wanavyopendeza. Wakaenda mpaka wakaingia katika msikiti wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na Bwana Mtume alikuwa amekaa na masahaba wake. Masahaba wakataka kuwazuia, kwa sababu hawa watu wamevaa madhahabu na nini, na sisi tunajua dhahabu ni haramu. Wamejipamba, wanaingia kiujeuri kwa kibri. Masahaba wakataka kuwazuia. Bwana Mtume akasema waacheni waingie. Wakaingia wakafanya ibada yao ndani ya msikiti. Walipomaliza, Bwana Mtume akazungumza nao baadhi ya maneno, kisha akawaambia, na watakeni msilimu, muingie katika Uislamu. Wao walikuwa ni manaswara wa Kristo. Wasema la, hapana. Sasa ikaanza mjadala, yakaanza mazungumzo. Kila swali lao waliokuwa wanauliza wakawa wanajibiwa. Waliuliza maswali mengi, wakajibiwa kwa ufasaha na wakawa wanakinai kabisa kwa majibu ya Mtume, na hakuna yoyote ambayo hatokinai kwa majibu ya Bwana Mtume isipokuwa yule ambaye atakuwa na maradhi katika nafsi yake. Swala moja ndio likaleta mzozo juu ya Nabiullahi Isa ibn Maryam alayhi salam. Hapa ndipo hawakukubaliana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea kisa hicho kuwa wao baada ya kumuuliza Bwana Mtume haya kuhusiana na mtume wetu au kuhusiana na Isa au Yesu, unasemaje? Mtume akamwambia, huyo ni ndugu yangu, ni kama mimi, kaumbwa na Mwenyezi Mungu na alikuwa ni mtume. Kwa hiyo Isa ni ndugu yangu mimi. Wakasema a, yote tumeyakubali, lakini katika hili hapana, hapo umekosea. Nyinyi mnasemaje? Wasema yeye ima ndiyo Mungu mwenyewe au ni mtoto wa Mungu, nje ya hapo la. Huu mzozo ukawa ni mrefu. Kila Bwana Mtume anavyowapa, anavyowasomea aya, na aya iko kama hii anavyosema, inna mathala Isa inda Allah, mfano, hakika mfano wa Nabiullahi Isa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamathal Adam, mfano wake ni kama vile Nabiullahi Adam alayhi salam, khalaqahu min turabin, Mungu amemuumba Adam kutokana na udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha baada ya kuumbwa Mwenyezi Mungu akauamrisha udongo ule kuwa na akawa, yani akawa Adam baada ya kuumbwa kutokana na udongo. Sasa Mtume anawaambia Adam na Isa hawako tofauti.
Adam ameumbwa kutokana na udongo na Isa ameumbwa kupitia mama yake tu. Yani tofauti ni yale material tu ya kumtengenezea huyu, lakini wote ni neno la Mwenyezi Mungu la kusema kun fayakun, kuwa na likawa. Hapo manaswara wale hawakukubaliana na jambo lile, ikaenda mpaka Bwana Mtume akateremshiwa tena maneno akiambiwa, alhaqu min rabbika fala takun minal mumtarin, haki yewe Mtume iko pamoja na wewe, usiwe wala usiingie katika kundi la wazushi. Haki unayo wewe. Kuna kundi la wazushi ambayo wanataka kuipotosha au kuipindua haki isionekane, na wanayo nguvu ya ushawishi ili isionekane haki ile, lakini haki unayo wewe. La aghlibanna ana wa rusuli, itabaki pale pale, ushindi ni wangu mimi Mwenyezi Mungu na wewe mtume wangu, hakuna zaidi ya hapo. Hata kama hao wazushi watazua mengi, yatazungumzwa mengi, lakini haki tabaki pale pale. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamweleza hivyo. Kisha akaendelea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali kuwasomea maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu baada ya mjadala huu wote, yani kawa ni kama vile fujo, yani masahaba ambayo hawakuwa na uvumilivu na subira ndani ya mijadala ile, wakaona kama vile manaswara wale wanajirani kama vile wanamvunjia heshima Mtume, wakawa wanatamani hata kuwaua na kuwapiga wale au kuwafukuza, na Mtume anawaambia waacheni, kwa sababu Mtume alielewa heshima ya watu wale, kwa sababu ni watu wenye dini, ni watu wasomi, ni watu wataalamu wa kutengeneza silaha, ni watu wana utaalamu wa kivita, ni watu wenye mali, ni watu ambao wana uchamungu kwa dini yao, wana ukarimu. Heshima hii Bwana Mtume aliitunza sana kwa wanadamu, ambaye Mungu anasema laqad karramna bani Adam. Mungu amemtukuza mwanadamu kwa vyovyote vile, sio kama ambavyo leo hii sisi wanadamu tunavyoangusha heshima ya mwanadamu mwenzako. Unaangusha heshima ya alim, unaangusha heshima ya mcha Mungu, unaangusha heshima ya mtu anayesema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, unaangusha heshima ya mtu anasema yuko katika wilayatu Amirul Mu'minin, anayesema alhamdulillahi alladhi ja'alani minal mutamassikina biwilayati Amirul Mu'minin. Unaangusha shakhsia yake kwa matamanio yako, kwa namna unavyoona wewe, na unaweka mijadala na uzushu na ueneza ili heshima za watu ziteremshwe, zishuke, na watu watukanwe na waonekane sio lolote, hataonekana sio chochote mbele yako, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Bwana Mtume, mbele ya Ahlu Bait Rasulillah, walaqad karramna bani Adam, atabaki na heshima yake kama mwanadamu. Ndio maana Ali bin Abi Talib alipoletewa mizozo ya watu wawili baina ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu, na yule alikuwa ni muovu na anajulikana katika uovu wake, akasema pamoja na hayo huyu ni ndugu yetu. Kisha akasema undugu uko wa aina mbili, wa kidini na undugu huu wa kibinadamu. Pamoja na mabaya yake, lakini bado ni ndugu yangu, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini umma wa Bwana Mtume na Mashia, kila mmoja leo hii anatafuta kuangusha heshima ya mwenzie, kisha anajifaharisha na anaona mimi niko pamoja na haki. La hasha, hiyo sio mada kwa Ahlul Bait Rasulillah. Kwa hiyo Bwana Mtume anawaambia masahaba wake waacheni. Kisha Bwana Mtume akawaambia sasa tufanyaje? Nimewapa hoja zote mmezikataa, tufanyaje? Mjadala wa siku nzima, sio mazungumzo kama wewe labda unazungumza na mtu umeshamkasirikia dakika moja umemkimbia. La, Mjadala wa siku nzima, wengine wasema ni siku kadhaa, wengine wasema mpaka ni siku tatu ya mijadala ile, na Mtume anatoa hoja na aya. Huyo ni Mtume, wala hana hasira na mtu wa aina hiyo, na wako ndani ya msikiti wake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mwisho wa yote, kwa kufupisha, kwa sababu munasaba utakuja na utazungumzwa kwa urefu inshallah. Mwisho wa yote wakakubaliana kuwa tukaapizane nani mkweli. Na hapa ndio maneno yangu ya mwanzo, mubahala ni maapizano ya haki. Mubahala ni kuangamiza uzushi. Mubahala ni kuangamiza mjadala wa uongo. Mubahala ni kuangamiza uadui. Mubahala ni kuangamiza kila kilichokuwa kibaya. Mubahala ni kusimamisha haki na uadilifu. Ndio maana ya mubahala. Kwa hiyo twendeni tukaapizane, nani mkweli? Anayesema Isa ni mwanadamu au anayesema Isa ni mwana wa Mungu au yeye mwenyewe ni Mungu? Tena wanazungumza kwa mazungumzo ya amani yenye kujaa utulivu na heshima. Mtume alikuwa na heshima ya hali ya juu sana kwa watu wote. Hajawahi kuangusha shakhsia ya mtu hata siku moja, hata yule aliyomdhulumu wazi wazi Bwana Mtume. Sote tunasoma hata yule Yahudi aliyokuwa anajisaidia katika mlango wa Bwana Mtume na anabeba miba na mautumbo na mauchafu anaenda kuyamwagia katika mlango wa Bwana Mtume. Mtume anazoa. Siku alipoumwa hajamuona siku ya kwanza ya pili, Bwana Mtume alimtembelea nyumbani. Hakusema huyu aangamie, afe, huyu ni mbaya. Hakutangaza mjini kuwa huyu jamani ni mbaya, huyu ananifanyia uchafu. Hakuwa hivyo Bwana Mtume. Sisi sala gani, mtume gani tunayemfuata? Maimamu gani tunayowafuata? Dini gani tunayoifuata? Maadili yapi tunayoyafuata? Ikiwa Bwana Mtume yuko namna hii, ina maana tuko mbali sana na mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana umma unaishi katika udhalili wa hali ya juu, umma unaishi katika hali ya unyonge, umma ambayo umekosa dira, haujui wapi unaelekea, hata ibada zao hawajui hata kibla chao kiko wapi. Umma ambayo haujui hata Qur'ani yao iko wapi. Umma ambayo hawajui viongozi wao Ahlulbaiti wako wapi. Umma ambayo hawajui hata minasaba ya maasumina iko wapi minasaba hiyo. Ni umma unaishi ni zaidi ya yatima. Umma unaishi katika hali mbaya. Yote kwa sababu Bwana Mtume na Ahlul Bait Rasulillah tumewapiga teke, kisha tumewapa mgongo, alafu tunajidai sisi ni wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Mwisho wa yote wakakubaliana tukaapizane nani mkweli. Kiapo, ndugu zangu, kiapo ni hatari. Kiapo ni hatari. Ndio maana ukiapa, hata kama umeapa ukweli, lakini ni kitu cha kipuuzi sana, sio kitu kikubwa sana cha kuapa. Kuna kafara unatakiwa ufanye, kuna funga unatakiwa uisafishe. Ukisafishe kiapo chako, hata kama ni cha kweli, achilia kiapo cha uongo. Kiapo ni kitu kikubwa, japokuwa leo hii kiapo imekuwa kama vile ndio matangazo yetu ya kujitetea. Kila mtu wallahi, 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 kila saa wallahi, wallahi. Hatujui maana ya viapo. Viapo ni mtu anachukua haki na mtu anachukua batil. Ndio maana kwenye fiqhi yetu baina ya mudda'i na munkir, yule anayedai ni yake na yule anayekataa, hukumu yao ni mmoja kuapa na mwingine kusikiliza, basi alafu hukumu inapita, haina zaidi ya hapo. Viapo tu. Lakini sisi tumefanya viapo ni mambo ya kawaida. La hasha, viapo ni ushindi wa hali ya juu. Kiapo ni kitu kikubwa.
Leo watu wanaapa tu, hata neno ambalo unalisikia hauna dalili nacho, haujashuhudia, haujaona, lakini umeambiwa na wewe unaenda unaapa, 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 unaapa. Viapo viko kwenye mubahala. Someni tukio la mubahala. Yote wakaenda kuwapizana ili apatikane ni nani mkweli, lakini muda wetu umekwisha, hatutoendelea na hiki kisa, tutaendeleza katika majalisi zinazokuja na katika aljumaa zinazokuja. Lakini tujue wiki inayokuja tunaingia katika tukio la ushindi, tukio la mubahala. Tukio lile linaongozwa na Mtume Muhammad na Aliyun na Fatima na Hasan wal Hussein ahlul kisa salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Na mwenye kushikamana na mubahala, tukio la ushindi, utashinda. Na sote tushikamane na tukio la mubahala, kwa sababu utashikamana na Ahlul Bait Rasulillah. Na aya iliyoko katika Suratul Mujadala niliyoisoma, majadiliano tofauti tofauti, maneno na uzushi mengi yanayozungumzwa, tubaki na aya hii niliyoisoma, kataba Allah la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz wal asr inna linsana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr amanna billah sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Ndani ya masiku haya matukufu machache ya kumaliza mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na tukiwa na matukio kama haya ya mubahala, na baada ya hapo tunakuwa na tukio la kuteremshwa Suratu Dahar. Wafuasi wa Ahlul Baiti, tuendelee kujizatiti kwa kujipendekeza kwa maasumina alayhimus salam na kuwataja sana maasumina alayhimus salam, na kujitahidi sana kumsalia Bwana Mtume katika masiku haya mazito, masiku ambayo kila upande mwanadamu anaandamwa na mitihani ya aina tofauti tofauti. Tuna mitihani ya maradhi kama ambavyo sote tunashuhudia matatizo haya ya korona na ambayo yanatokea ni tatizo. Na hii iliyoko hapa ni barua nadhani imetoka kwa mkurugenzi kwa ajili kutangaziwa watu misikitini, viongozi kutangaza kuwa watu wachukue tahadhari kwa kadri uwezavyo. Na tahadhari nyingine kubwa, tukiacha hizi ambazo zinaelezwa na Wizara ya Afya, tahadhari nyingine kubwa ni kumlilia sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ndio kinga kubwa. Chukua tahadhari hizi zingine ambazo zinaelezwa, usizipuuze, chukua. Mwenye akili utakapoambiwa jambo, chukua tahadhari kwa kadri unavyoweza, lakini zisikufanye usimtaje Mwenyezi Mungu, usimuombe Mwenyezi Mungu, usiswali, usiombe dua, kwa sababu tahadhari zote zinajengwa pale utakapokuwa na Mwenyezi Mungu, utakapokuwa na Ahlul Bait Rasulillah, utakapokuwa na Imamu al-Hujja Alayhi afdalu salatu wassalam. Na insha Allah tunatangaza kuwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa salli ala wasi rasulillah amiril mu'minin Ali bin Abi Talib. Wa salli ala siddiqati tahira Fatimatu Zahra sayyidati nisa'il alamin. Wa salli ala sibtay rahma wa imamai al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-jannat. Wa salli ala a'immati al-muslimin Imamu Zainul Abidin wa Imamu Muhammad al-Baqir wa Imamu Ja'far as-Sadiq wa Imamu Musa al-Kadhim wa Imamu Ali ar-Ridha wa Imamu Muhammad al-Jawad wa Imamu Ali al-Hadi wa Imamu al-Hasan al-Askari wal Hujjatul Qaim al-Mahdi.